Ladies and gentlemen, kumbe Wakenya hawajaweza kupona. Wakenya hawajaweza kusahau huu mswada wa bajeti ambao serikali ya Bwana Ruto iliweza kulazimisha wabunge wakapitisha. Vijana wa Gen Z wameweza kumsomea vikali Rais William Samoei Arap Ruto kutokana na hotuba yake ambaye ameweza kuitoa hii leo tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2024 akiwa upande wa Kajiado. President Ruto akiwa Kajiado aliweza kusema kwamba yeye yuko tayari na mwanaume yeyote mwenye anajiamini aweze kujitokeza nje wamenyane na yeye 2027 katika kiti cha urais. I have seen some Gen Zs asking him, umefika hata 2027 ukiwa president and yet you are talking about 2027.
Mimi nataka vile vile muelewe ya kwamba vile tunasonga mbele ni kuhakikisha ya kwamba kila kiongozi, kila mmoja wetu tujue ya kwamba pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi, na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya. So hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati. Wacha tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani, tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka. Si ndio? Ama mnasemaje watu wa Ngong? Ya? Ile kitu mimi nataka niwaulize ndugu zetu wa Kenya, tusikubali nchi yetu iharibike ama tulete fujo ama mambo ya vita ama mambo ya ambayo itaharibu amani ya taifa letu la Kenya. Sisi ni nchi ya demokrasia, si ndio? Sisi ni nchi ya demokrasia, na katika demokrasia wananchi ndio wanaamua, na wanaamua katika uchaguzi. So kila mtu ajipange. Mimi najipanga, hii uchaguzi tutakutana, si ndio? Hakuna problem, si ndio? Tutakutana kwa uchaguzi na kila mtu atakuja atandike kazi yake ile amefanya. Na nyinyi wananchi ni watu werevu. Nyinyi mtajua huyu amefanya kazi apite, huyu ameshindwa na kazi aende nyumbani. Story finish. Ama namna gani jameni? Tunakubaliana? So hakuna haja ya kuharibu amani ya nchi, hakuna haja ya ulete fujo Kenya, hakuna haja ya kujaribu kutumia njia ya mkato. Wananchi hawa ni werevu na ndio wanaamua vile Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Na wale wanajaribu kufanya mambo kule ng'ambo, sijui wapi, kupanga panga mambo ya nini, mimi nataka niwaambie Kenya is a democratic nation.
Wakenya wenye wako na machungu kwenye mitandao ya kijamii wameweza kumsomea vikali Rais William Ruto kutokana na hiyo hotuba ambayo umeweza kuisikia hapo. Huyu anaitwa Teresa akasema kwamba Gen Z will show you what to do since you lack wisdom. Anamwambia hivi, the Gen Zs watakufundisha cha kufanya kwa sababu inaonekana kwamba hauna hekima. Unasikia? Huyu anaitwa David Maina akasema kwamba do you respect the constitution as you abduct, torture and murder youth protesting over taxation, wastage of Kenyan taxpayers' resources, corruption and impunity? Akamuuliza hivi, wewe unaheshimu katiba kweli? Mwingine akaja akamwambia hivi, mwenye anaitwa Princess Tanasha, you must pay for the abduction and killing of our young men just because they entered parliament building fighting for their rights of Kenyans. You must pay dearly. You yourself will not even enter heaven that you are killing people just because they entered your evil parliament. God will not rest until you fully pay for your sins. Mwingine akamwambia kwamba when you lack wisdom and knowledge, self-control and emotional stability becomes scarcity, and that is the beginning of your downfall. Unasikia comments nyingi hapa ambazo nimeweza kuona wanamsomea vikali. Wanamsomea kwa sababu President Ruto sasa hivi anawaambia wananchi kwamba msije mkatumika ili kuweza kumuondoa mamlakani. Do not be used to bring chaos. Kwa hivyo yeye anaashiria kwamba katika maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yaliweza kushuhudiwa hapa nchini, kulikuweko na mkono wa mtu. Vile vile, towards to the end of that clip tuliweza kumsikia Rais Ruto akisema hivi: kuna watu ambao wako nje za nchi za kimataifa ambao wanapanga kutaka kumuondoa mamlakani. Nadhani uliweza kuelewa, uliweza kusikiza hivyo. Kwa hivyo anamaanisha kwamba hii slogan ambayo wananchi hapa nchini wamekuwa wakiimba "Ruto must go, Ruto must go, Ruto must resign," it is being sponsored from other parts of the continent, other parts of the world. Kulingana na yeye, anaeleza kwamba kuna watu ambao wako nje pale ambao wanapanga anarchy hapa nchini, lakini Mr. President hajaweza kukaa chini afikirie kile ambacho vijana wa Gen Z walikuwa wanazungumza ni mambo ya ukweli. Kwa hivyo hii ni ishara kwamba ameweza kuambia vijana wa Gen Z, hata kana kwamba mliweza kuandamana, zile sauti zenu zenye mlikuwa mnapasha iliingilia hapa ikatokea hapa. Kwa sababu gani? Kama ingekuwa ni kiongozi mwenye yuko na hekima, angekaa chini atafakari yale ambayo the Gen Zs were speaking about. But now ameweza kuambia wananchi kwamba okay, zile vitu zenu zote zenye mlikuwa mnaniambia mlikuwa mmetumwa tu. So kulingana na yeye anasema kwamba kuna watu ambao wanampangia kule nje kutaka kumuondoa mamlakani. Lakini Mr. President wa taifa la Kenya ameweza kusahau kwamba kitu ambacho kiliweza kupeleka vijana wa Gen Z upande wa barabarani, number one, kitu ambacho kiliweza kufanya vijana wa Gen Z kuweza kuandamana na wakamfungia hapa nchini, at least sasa hivi ameanza kupata kanafasi ka kupumua. It's because of overtaxation. Sasa hivi president anasema eti kwamba kuna watu ambao wako kule nje wanapanga ili aweze kuondolewa mamlakani, but he is not even thinking of this overtaxation issue ambayo wananchi walikuwa wanazungumzia. I don't know why Mr. Raila Odinga had to intervene. Sijui mbona Raila Odinga aliweza kuingilia mambo matatizo huyu mjamaa, kwa sababu maneno ambayo vijana waliweza kuzungumza yalikuwa ya legit. Yeye ameanza kusema kwamba kuna watu ambao wanampangia uweze kumuondoa mamlakani. Unanielewa, ladies and gentlemen? Sasa issue ya overtaxation hiyo ni issue ya kusema eti kwamba kuna watu ambao wanampangia. Meaning anataka kusema kwamba kuna watu ambao walikuwa na sponsor maandamano ya vijana wa Gen Z, but hajaweza kushughulikia issue ya overtaxation. Vile vile corruption ndio iliweza kuwafanya vijana hawa wakaandamana. Wanauliza hivi, tunatolewa ushuru, ushuru ambao ni mkubwa, ule ushuru unaenda wapi? Haufanyi kazi. Ni corruption, ni corruption. Watu wanachukua pesa wanaweka ndani ya mifuko. Sijui mbona Raila Odinga aliweza kuingilia haya baba jamani, baba kama unatutazama baba, ungeacha the Gen Zs waweze kushughulikia huyu mwizi. Unanielewa? Hizi ni pesa ambazo zilikuwa zimeporwa, corruption. Hiyo ndio ilikuwa imefanya wananchi wanaingia kwa barabara. Number 2, wastage of Kenyan taxpayers money. Pesa za wananchi ambazo zinakuwa collected zinatumika vibaya. Unanielewa? Unapata kwamba anachukua milioni 200 kukodisha ndege kuelekea Marekani. Unapata kwamba zile pesa kidogo ambazo tumeweza kukusanya zimepotea. Tulikuwa tunataka national debt audit.
Watufanyie tu hesabu ya yale madeni ambayo tuko nayo, tuweze kujua kwamba mwaka huu tumeweza kulipa madeni kiasi kipi, mwaka ule tunalipa kiasi kipi. Tusije tukaendelea kuambiwa kwamba deni la Kenya linazidi kuongezeka kuongezeka kuongezeka, kwani hatulipi? Sasa tukiuliza mambo kama hayo, tunaambiwa kwamba there are some of the people who are seated outside the country who are planning on how to remove President Ruto from power. Is he meaning Matiang'i? Is he meaning Russia? Kwani inamaanisha nani? Because hii serikali imeishi kwa propaganda. Vijana wa Gen Z walikuwa wameleta usafi, tena kelele pamoja na harufu mbaya ya siasa tena imeanza kurudi hapa nje. Unasikia ameanza kusema kwamba amejiandaa kuelekea kwa uchaguzi wa 2027. Atatandika kazi yake ambayo ameweza kufanya. Kazi gani ambayo sasa amefanya? Kazi gani ambayo amefanya atatandika? Let's say the truth. Kazi gani? Kama hajaweza kutafutia vijana kazi, vijana hawajaweza kupewa kazi ya kufanya. Sasa ni kazi gani ambayo anasema kwamba atatandika alafu aweze kuelekea kwa uchaguzi wa 2027? If President Ruto thinks that 2027 is going to win for the second time, anajidanganya. Anajidanganya kabisa. It is not going to be easy as usual. To the Gen Zs, please chukua kura yako. Kama hujaweza kukata ID, kata ID mapema, uweze kurejista kama mpiga kura. Kutoka hapo tusukume hii serikali kwenda nyumbani, because bado ile serikali mbaya ni mbaya. Tena wamerudi kutuambia mambo ya 2027 na sasa hivi hapa hivi hatujaweza kufanya kazi, hawajaweza kutufanyia kazi. Angalia kama taifa kama Tanzania, taifa jirani letu hapa hivi, wako na uchaguzi 2025, but 2024 hakuna campaign. Kitu ambacho Mama Samia Suluhu amefocus ni kuwafanyia wananchi wa Tanzania kazi. Lakini sasa sisi tumebakisha miaka mitatu, 2027 ndipo tuko na uchaguzi. Watu wameanza kufikiria 2027. Sasa iwapo wataendelea kufikiria 2027, do you think tutasonga mbele? What advice will you give to President Ruto, ladies and gentlemen?